Mzee Simba, Mzee Simba, Mzee Simba, nakumaliza. Kwisha habari yake.
Kweli wewe bado ni mdogo sana, sawa sawa na kinda la ndege ambalo hata manyoya ya utoto hajamuisha bado. Labda nikwambie tu, mdogo wako Masame na mkewe Batuli nimewahamisha hapo. Na zimebaki siku 3 tu za Masame kurejea katika hali yake ya kawaida, na hautomuona hadi atakapopona. Nimewapeleka wapi? Unaenda kufanya nini? Hilo ni wewe kufanya manuva yako ya kichawi na kujua wameenda wapi. Na ukifanikiwa kulijua hilo, hapo nitaamini kweli uchawi una nguvu kuliko hata Mwenyezi Mungu mwenyewe aliumba mbingu na dunia na vitu vyote, pamoja na wewe mchawi wa shilingi 23.
Hivi mbona unanifuatilia sana mzee? Mbona unaniandama sana? Unavomchunga huyo Masame, utasema ni mtoto wa kumzaa mwenyewe. Yaani unajifanya una uchungu naye sana. Utasema unamjua kiundani. Naomba unisikilize kitu kimoja. Muda wako wa kulia na kusaga meno unakaribia. Utalia, utasaga meno kama mtoto mdogo.
Naisubiria kwa hamu sana hiyo siku. Tena ikiwezekana iwe hata leo kabla jua halijazama.
Basi ngoja tuone mimi na wewe nani zaidi.
Bado hujasema.
Kama mnavyotuona mimi na mwenzangu hapa tumekuja mtusaidie, kwa sababu sisi mpaka sasa hivi mnavyotuona tushachoka katika hii hali ambayo tunaipitia. Kwa hiyo kama mnaweza mkatusaidia hilo ombi ambalo tuliomba la kutugea dawa ya kuacha huo uchawi, kwa sababu sisi wenyewe mpaka tunafika hapa ujue basi tushachoka sete.
Kweli wataalamu, naomba mtusaidie sana, tumechoka, naomba mtuokoe.
Alo, jamani. Kwa kuwa anasema kwamba haiwezekani, hamwezi kutoka kwenye huo ushirikina wala hamwezi kutoka kwenye huo uchawi. Yaani hapo cha msingi cha kuwasaidia tu kwa njia fupi ambayo inaweza ikawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kama wewe ni Mkristo, uende huko kwa mapadri na mashehe, wakuombee, wakufanyie dua uweze kutoka kwenye huo uchawi na ushirikina.
Tofauti na hapo hakuna njia nyingine. Na kama we ni Muislamu, basi utafute mashehe, maalimu, maustazi wakufanyie kisomo, wakuchinjie, wakufanyie namna gani vipi ndio utaweza kutoka. Without ya hapo, never escape this sobibo.
Sawa, sisi tunashukuru kwa sababu mmejaribu kutupambania, lakini hatuna la kusema. Yani.
Just wait for this moment. Yani ni hivi, wakubwa wenu mpaka naonea huruma, yani mpaka naogopa. Wakubwa wenu washajua kama nyinyi mko hapa, wakubwa wenu wameona huko. Kwa hiyo hapo yani mtakoma. Subirini na mngoje muone mtakachokutana nacho ni adhabu kali, yani adhabu kali, yani adhabu ambayo mpaka naonea huruma kutoka kwenye uchawi. Yani adhabu zao zinakuwaga mbaya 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 mbaya. Kwa hiyo yani hapo washaona huko. Mama we, tumbo langu la uzazi mimi. Heuka, heuka. Nendeni.
Dada samani.
Bila samani.
Oh. Umependeza.
Asante.
Najua ulikuwa una haraka sana. Sawa eh? Lakini pia ni vizuri zaidi tungetambuana. Mimi naitwa Afande Semendu. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Oh, Aisha. Yaani hiyo Aisha hilo na jinsi ulivyo. Umeendana nalo hilo. Sasa hii sio sehemu sahihi. Maana na vingi vya kuongea na wewe. Unaonaje ungenipatia namba zako za simu? Alafu kisha nitakupigia.
Namba za simu? Mbona bado ni mapema sana?
Usiogope.
Unaweza kuandika.
Nikuandikiza kwangu eh?
Asante.
Haina noma. Nitakucheki, sawa? Sio mchezo. Vitu vya burudani hivi.
Shikamoo.
Leo usiku mtapokea adhabu kali sana ambayo hamjawahi kuipokea hata siku moja. Na kuhusu hili halina mjadala wala msamaha. Nataka niwafundishe adabu ili siku nyingine msirudie kucheza na kazi za watu. Nyie si wajeuri, nyie si viburi. Subirieni nitawaonyesha.
Hiyo yote kwa ajili ya kufuata ushauri wako wa kipumbavu. Najuta na chochote kitachonipata kibaya chakapo talipa.
Dole na macho.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu mama.
Asante mke wangu. Muuguzi ambaye akaja na huyo mgonjwa haraka iwezekanavyo akatafuta kuwa kienyeji.
Pia kama nitakuwa nimekukosea, naomba uniwie radhi. Pia mada ambayo nataka niongee hapa, sidhani kama nitakuwa nakiuka sheria za nchi. Tuliongea nini? Mbona umechomesha mahindi? Na unafanya nini sasa?
Samahani sana. Mimi nina mke na ninampenda sana mke wangu. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Pindi utakaponiona katika ile vazi la kiaskari, basi naomba uheshimu hii sare. Hii ndio hiyo mara yako ya kwanza kunisimamisha popote pale utakaponiona. Sitorudia tena.
Kumbe huyo afande anijui vizuri. Sawa.
Unajua kuna muda natamani kabisa nisingekuwa dada yako. Natamani nisingekuwa ndugu yako ili nijitoe kwenye hizi dhahma ambazo uko nazo wewe. Na kilichokutoa huko kuja hapa kwangu ni kitu gani? Chakapo unajua adhabu ambayo utapewa baada ya kujitoa kwenye hichi chama.
Hapana, sijui dada. Kwani lazima ufuate nini na nini?
Kwa siku zote tutakuwa tunafundishana vitu vile vile. Nisikilize wewe. Kitu cha kwanza ni lazima umtoe ndugu yako tumbo moja. Kitu kingine unatakiwa uoe au uolewe, uweze kutoa watoto wako watatu pamoja na mzazi mwenzio. Hivi sijui unanielewa wewe? Nisikilize. Hii leo ni mara ya mwisho. Wewe ndo utakayechagua ufanye nini kati ya hayo ambayo nimekwambia.
Dada. Dada. Jamani, mambo gani sasa? Yaani nilikuwa nategemea msaada wangu na kashanikataa. Sijajua mimi nitakuwa mgeni wa nani. Sawa, kwa sababu nishaamua kujitoa. Wala naliwe tu.
Baba yangu kipenzi, nimerudi binti yako na kuhakikisha kuwa unalipa kile ulichoshindwa kunitendea na kubaki nahangaika na mtu baki hadi mimi kupoteza maisha.
Binti, samahani,
Bila samani.
wewe sijawahi kukuona maeneo hapo kabla.
Hapana, utakuwa umenifananisha tu. Na si unajua binadamu wawili wawili.
Sawa, lakini moyo wangu, nafsi yangu na mawazo vinaniambia kwamba nishawahi kukuona na kama tulishawahi kuishi pamoja hapo nyuma. Lakini tuachane na hayo kwanza. Kwa sasa hivi tumtibie mgonjwa, alafu tutaongea kuhusu hayo baadaye.
Sawa.
Batuli, naomba kisu tafadhali.
Mume wangu, nakumbuka miaka 27 iliyopita wewe mume wangu ndio ulihusika na kifo cha binti yangu. Unajali mambo ya watu wengine na kuacha binti yako ipo ndani akiwa anaumwa. Nakumbuka ilikuwa hivi hivi, unahangaika na mambo yasiyokuhusu.
Mtaani kwangu ndo hapa, mtaa umetulia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ila sasa sema mvua ikinyesha ndo kama hivyo nyapi nyapi, kero tena nzi nyingi, ndo kama unavyoona hamna wezi, yani pamepoa. Kwa hilo tu aka unaweza hata ukaacha simu hapo ukaenda Manzese ukarudi ukaikuta.
We kweli
Sasa ujichanganye, sikuache.
jamani,
Saizi hapa.
Kwema mume wangu.
Uko poa mke wangu?
Niko poa.
Sawa, mimi nipo ndani basi.
Aya. Mume wangu huyo.
we
Namshukuru Mungu.
ila itanibidi tu nipambane nitafute dalali ili nipate chumba. Lakini hivi madalali wenyewe kweli nitapata chumba maeneo haya?
Yaani labda ungeongea na madalali wa huku, lakini kusema sijui chumba, mimi sio mtaalamu sana kwa sababu mimi muda wote niko ndani kwangu. Hivyo hata majirani nao wako bize bize hivyo.
Naweza nikapata, lakini sipati chumba maeneo haya.
Wewe si unaona mume wangu askari, kwa na nyumba yetu hii ni ya serikali. Ila utapata hapa, maana mtaa huu umetulia. Tena ingeupendeza zaidi tungekuwa hata majirani, ungekuwa nyumba hiyo ya huko.
Ah, basi inanibidi tu hivyo nipambane ili nami nipate chumba maeneo haya.
Amekufa.
Nini?